Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Lumen TV. Karibu katika kipindi cha ujasiriamali, kipindi ambacho kinakukutanisha na wafanyabiashara tofauti tofauti wanaofanya biashara za aina tofauti, na kikubwa zaidi kupata elimu kutoka kwao, lakini pia kuona jinsi wanavyofanya biashara. Mimi nikwambie tu karibu sana mtazamaji. Kwa siku hii ya leo Lumen TV ilifunga safari mpaka maeneo ya Siara, ambapo hapa imekutana na mfanyabiashara anayejihusisha na mboga mboga pamoja na matunda. Karibu tuweze kumfahamu kwa majina, lakini pia tuweze kupata elimu kutoka kwake na tuone biashara yake anaifanyaje. Karibu sana mtazamaji.
Kwa majina naitwa Stanley Nemes Mariki, mfanyabiashara mdogo mdogo kama machinga, na ninaishi mtaa wa Lorien, lakini kwa sasa nafanya biashara mtaa wa Kimandolu. Na biashara hii nimeanza kitambo kidogo. Kwa mara ya kwanza nimeanza, nakumbuka ni kwenye 2008. Kwa mara ya kwanza nilifanya Njiro, nikaja nikapumzika kidogo. 2016 nikaanza tena maana ya masiara hapa. Kipindi hicho nilipoanza nilikuwa peke yangu, nilikuwa bado mdogo, sijafikia wakati wa kuoa, kwa hiyo nilikuwa peke yangu.
Watu wengi wanatamani kuanza biashara, lakini tatizo kubwa ni mtaji. Vipi kwa upande wako?
Mtaji nilitafuta, nilifanya kazi nikapata mtaji, na hiyo idea niliona kwa rafiki yangu ambao tulitoka wote pamoja Moshi, kapenda idea yake. Kwa hiyo nilipenda idea yake, nikajitahidi nikatafuta mtaji na mimi ndipo nilipoanza.
Kuna mtu yeyote aliyekusapoti pindi ulipotaka kuanza biashara hii?
Nilifanya mwenyewe sababu wakati huo nilikuwa sina ndugu. Kwa hapa mjini nilikuwa sina ndugu na wazazi wangu walikuwa ni kijijini. Kwa hiyo sikupata support yote, support peke yangu.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani mpaka biashara yako kufikia hapa ilipo?
Kwa mara ya kwanza sikuwa na mtaji mkubwa, nakumbuka nilianza kama na 300,000 hivi. Lakini mwisho wa siku ilipanda ikawa imefika mtaji mkubwa. Nilianza na nyanya kreti moja. Labda nikaanza na karoti gunia moja. Lakini mwisho wa siku nikawa napanda, naanza kununua nyanya kreti 3, karoti gunia 2, gunia 3 za vitunguu. Ndivyo ilikuwa tunapanda.
Biashara hii unaifanya na mke wako. Je, na yeye kwa upande wake alikuwa anaipenda au anafanya kwa sababu amekukuta unaifanya? Biashara hii unaifanya na mke wako. Je, na yeye kwa upande wake alikuwa anaipenda au anafanya kwa sababu amekukuta unaifanya?
Mke wangu alikuwa ana interest kwa sababu gani? Yeye biashara hajaifanyaga biashara yeye. Yeye alikutaga mimi nishaifanya biashara na nikamfundisha. Mwisho wa siku na yeye akajua na yeye akaipenda.
Katika biashara hii, kwa nini uliamua kuungana na mke wako na si kufanya mwenyewe?
Tuliungana kutokana na majukumu kuwa mengi, kuelemewa. Sababu nilikuwa nafanyaga kazi nikabidi niache kwa ajili ya kumsupport.
Tangu umeanza biashara hii ya mboga mboga na matunda, ulishawahi kupata hasara? Na je, ni kwa ukubwa gani?
Changamoto kubwa ni katika kwa mtaji. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inakufanya mara nyingi unashindwa kununua mzigo, kwamba unakuwa umepata hasara kubwa. Sawa, inafikia wakati huna mtaji tena, kwamba unashindwa hata kununua, labda nyanya unashindwa kununua au karoti unashindwa kununua. Hiyo ndio changamoto kubwa. Na changamoto kubwa nyingine ni upandaji wa vitu, kwamba unakuta labda mtaji wako labda ni 100,000, vitu vimepanda zaidi ya 100,000. Hiyo ndio changamoto kubwa zaidi kwetu.
Watu wengi hukata tamaa, wakati mwingine kuacha kabisa biashara inapoyumba. Je, kwa upande wako ipoje?
Nitachukua nyanya gunia 2 za karoti, kuamka asubuhi yake, kesho yake nikakuta gunia moja imeoza. Na ilikuwa hasara kubwa sababu hiyo karoti nikumbuka nilinunua shilingi 90,000. Kwa hiyo kuamka asubuhi ile karoti ilikuwa imeoshwa na chumvi. Kwa hiyo kuamka asubuhi nilikuwa nimepata hasara ya karoti moja ya gunia. Changamoto kama hiyo hapo, huwezi kusema unaikimbia. Hauwezi kusema tu kwamba sababu gunia moja ya karoti limeoza, kesho nisinunue nyingine. Tunachofanya sisi, unaingia mfukoni, unachukua hela nyingine, unaendelea na kazi. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, biashara ilianza 2008. Na nilifanya nikaporomoka kabisa.
Mwisho wa siku nikakaa chini nikajipanga tena upya. Kwa hiyo nawashauri kwa wao wanaoanza, sababu watu wengi wanaanza kabla hawaifahamu vizuri kwamba kuna kuharibika kwa vitu, kuna sometime vitu kupanda bei, utauza lakini upate ile faida yake. Kwa hiyo mnashauri pale mtu anapo shuka chini asiogope.
Watu wengi wanatoka maeneo mbalimbali hapa Arusha kuja kununua bidhaa hapa kwako. Unadhani ni kwa sababu gani?
Cha kwanza ni ubora wa vitu vyetu. Huwaga najitahidi sana kutafuta vitu vizuri kwa ajili ya wateja. Nadhani watu wengi wanaotoka mbali wanafurahia huduma zetu ilivyo nzuri. Cha pili, wengi wanafurahia hapa kwa sababu ya punguzo la bei. Kwa sababu mnanunua vitu vingi kwa jumla na kwa bei nzuri, ili na mteja akija apate kwa bei nzuri. Najua ukija hapa mteja ukimhudumia vizuri na akifurahi, akienda anaenda kumwambia na mwenzake. Alafu kumwambia mwenzake, ndivyo nashangaa wateja wengine wanazidi kuongezeka.
Umeanza biashara tangu mwaka 2008 kama ulivyosema. Hadi kufikia sasa imekupa mafanikio gani?
Kweli hii kazi imenisaidia kunitoa labda sehemu moja au nyingine. Sio sana kivile kusema labda umefaidika, ni ile inaniwezesha sawa kusomesha mtoto wangu, kuangalia wazazi wangu, kuwasaidia wadogo zangu. Sia sasa hivi na familia ni tofauti na kipindi kile 2008 nilikuwa sina familia. Sasa hivi naweza kukaa na familia yangu na kusaidia. Lakini kupitia kazi hii nimeweza kufanikiwa kununua kiwanja, nimefanikiwa kujenga nyumbani kwetu Moshi. Kwa hiyo kazi imenisaidia sana.
Kutokana na wingi wa wateja, mnamudu vipi kuwahudumia wewe na mke wako?
Hapo mimi nafanya na mke wangu au tumeajiri watu. Ya, tumeajiri, tunao wafanyakazi wawili. Mwanzo walikuwa watatu lakini mmoja haelekei, yani anakuja leo anapumzika. Lakini kwa sasa hivi tuko wawili, tuko wafanyakazi wawili.
Je, una mpango wa kukuza biashara au umeridhika hapa ilipofikia?
Na mpango wa kufungua branch yangu nyingine kule roundabout ya Kiserian. Sababu kule ndipo nilipojenga mimi. Kwa hiyo nakaribia kuhamia kule, na nikihamia kule nafungua kule tawi langu nyingine. Yeah.
Baadhi ya watu wanatamani kuanza biashara, lakini mtaji ndio tatizo kubwa. Wewe unawashauri nini?
Mtu anajua kwamba mtaji ni hela nyingi sana. Mtaji wa shilingi 100,000 unakutosha kuanzisha biashara nyingine. 100,000 hiyo, na naamini ukianza kufanya biashara unaweza kuanza labda na kidogo. Kadri unavyokutana na watu wengine ndivyo unavyopata nini? Unavyopata uzoefu wa biashara nyingine. Unaweza kuanza na karanga, mwisho wa siku ukaacha karanga ukauza viatu. Kwa hiyo nawashauri kwamba wapambane, kwamba hata kama mtaji shilingi 50,000 unatosha kufanya kazi.
Baadhi ya wateja huwa sio wa kuridhika kirahisi. Unafanyaje kumridhisha afurahie huduma na kufanya arudi tena na wewe kufanya biashara vizuri?
Sio mara moja, changamoto kubwa sana. Hasa vitu vya kula. Kwamba mtu anaweza akachukua kitu hapa akapeleka nyumbani, at least atafika sasa arudi. Anakeka hata siku nzima alafu anakurudishia. Alafu anataka anakuambia nipe kingine. Sawa. Hiyo ni changamoto kubwa ya watu wengi sana. Au unakuta labda msichana ametumwa labda mfano ndizi. Labda ametumwa ndizi Uganda, anasema mshare. Akifika nyumbani anakurudishia, anambia nibadilishie nyingine. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana hiyo ya watu kurudisha vitu. Mfano kama mteja akija, inabidi sometimes uwe na uvumilivu. Labda ni mtoto ametumwa, labda amesahau, inabidi tu mbadilishie. Yeah.
Kama ni mtu mzima na amekiweka siku nzima.
Sasa ndio hivyo nimemwambia, kama ni mtu mzima hauwezi kumwekea hasira kwa sababu yule ni mteja. Endapo utamwekea hasira au utamkatalia, kesho atakuja tena. Yeah. Mimi nawashauri mteja, ndio maana kauli ikasema mteja ni mfalme. Siku zote mfalme anahudumiwa kifalme. Huwaga najitahidi sana hata mimi mwenyewe hapa mimi kuwahudumia wateja, hata kama mteja yuko nje na yani kama ananunua vitu, mteja mwingine anakuja, bwana hii yenyewe haifai, bwana hii ni mbovu. Hauwezi kuweka hasira. Sawa, nakuwa na ile kauli. Hata wafanyakazi wangu, hata mke wangu mwenyewe najitahidi kumwambia gani kwamba Jinsi unavyomhudumia mteja ndio jinsi wateja watakavyokuja kwako, kwamba sio wateja wote wamefanana. Sawa? Kuna mteja mwingine maneno yake sio mazuri. Kwa hiyo unahitaji kwa nini? Kwa chini.
Hili jina la Kilombero ndogo au Samunge ndogo limetokana na nini?
Kwa wateja ndio wale tukatia jina kwamba hapa ni Kilombero ndogo, wengine wanasema Samunge ndogo. Kwa hiyo kila mtu anakuja na majina yake tofauti tofauti. Wengine wanaita supermarket, yani ni majina mengi panaitwa sana hapa.
Umetuambia una mpango wa kufungua biashara kama hii sehemu nyingine. Je, una mipango gani mikubwa zaidi?
Matamanio yangu makubwa sana, hata ikiwezekana mwaka huu, ni kufuga. Na ufugaji, nataka ufugaji wa nguruwe. Kwa sababu gani? Kutokana na mimi nafanya biashara hapa, huwaga sometimes napataga hasara. Huwaga natupa chakula kingi sana hapa ambacho kinanisaidia nikiwa na mifugo yangu, mfano kama ng'ombe, kuku, nguruwe. Inaweza kunisaidia sana kutunza wale wanyama mifugo yangu. Kwa hiyo ndio tamanio langu kubwa sana kulifanya mwaka huu au mwaka unaoanza. Kila chakula ninachokipata hasara, sitaki kutupa tena zaidi, yaani nataka kipatikane basi, kipatikane hasara niweze kukiweka kwa sehemu nyingine.
Baadhi ya wanawake ni wepesi kukata tamaa pindi biashara inapoyumba. Je, kwa upande wa mke wako hili lipoje?
Inapopatikana hasara, kama yeye kama mwanadamu anachoka. Inafika wakati mwingine anakuambia, bora nikafanya kazi sehemu nyingine, bora niache. Lakini inabidi tu kwamba unamtuliza, unatafuta mbinu mbadala ili maendeleo kuendelea mbele. Na jambo la mke wangu ni support, ananisupport sana yani kwa asilimia nyingi sana. Ananisupport sawa kwa kwenda sokoni. Wakati tunaendaga masoko mara mbili kwa wiki. Kiongozi anaenda Kilombero, mimi naenda Tengeru. Kwa hiyo ananisupport sana. Hata wakati nimepata matatizo, labda nimepata matatizo nyumbani, nikienda yeye ndio kiongozi mkubwa kubaki hapa na kusimamia.
Inapotokea dharura kati yako na mke wako, je, biashara mnawaachia hao wafanyakazi mliowaajiri?
Kwa hiyo ikitokea kama hiyo hapo, huwaga tunafunga. Kwa sababu hata kama utawacha watu watauza, mwisho wa siku hawawezi kwenda sokoni kununua vitu. Kwa hiyo huwa tunafungaga kwa muda, alafu tunaendelea.
Mtazamaji, bado tupo katika kipindi cha ujasiriamali, na baada ya kuzungumza na Maliki Stanley ambaye ni mmiliki wa genge hili linalopatikana hapa maeneo ya Siara, Lumen TV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wateja, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina mimi naitwa Alfa Msechu. Mimi ni mkazi wa hapa hapa. Nashukuru kwa sababu huduma ya hapa imeturahisishia sana kutokwenda mjini, kwa sababu huduma ya hapa imekuwa kidogo ni chini tofauti na kwenda sokoni. Kwa hiyo huduma ya hapa ni nzuri. Kwa hiyo kila mtu anajitahidi kwa mtaa huu. Huyu mama amejitahidi kuwateka watu wa mtaa huu kwa sababu huduma ya hapa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa kuja kufanya manunuzi hapa, kufanya shopping ya nyumbani. Wanahudumia vizuri, lakini kuna kitu ambao wanaita ukipunguzwa shilingi kwenye kitu wateja wanakuwa wengi. Kwa hiyo sasa unakuta mjini ukienda kununua vitu mjini ni tofauti na hapa. Kwa hiyo ni afadhali sasa uchukulie vitu hapa hapa, kwa sababu utatoka tu hapo utachukua toyo unaondoka. Lakini hapo ukitaka kwenda mjini lazima upande ice na kwenda kufanya shopping.
Jina naitwa Beatrice Geoffrey. Hii Kilombero ndogo tunaipenda kwa sababu kweli huduma yake ni nzuri. Hamna kitu utakachokuja hapa ukakosa. Wafanyakazi huwa ni wachangamfu. Mwenye Kilombero ndogo anatujali sisi wateja wake. Kwa hiyo ndio maana tunapapenda. Isipokuwa mwanzo akianza alikuwa hayuko hivi, lakini kutokana na wateja wanavyoongezeka ndio hivyo ikawa Kilombero ndogo kwa sababu ya juhudi ya wananchi wanavyomuunga mkono. Alikuwa yuko chini ya mti kwanza, hapo chini ya mti hapo, baadaye ndio akaja kufungua hapa hivi. Huduma zake nazipenda sana kwa sababu kweli anatupa huduma nzuri. Hapa mahali kunaletwa vitu vizuri ambavyo vina uhakika na bei zake ni nzuri.
Ukiwa ni mama, lakini pia nafasi ya mama ni mlezi mkubwa wa watoto, vijana na familia kwa ujumla. Una ushauri gani kwa vijana ambao hawataki kujishughulisha?
Kwanza kabisa tungepunguza huu unywaji wa pombe za asubuhi asubuhi, ndio tungeweza kuwashauri hawa vijana kwamba tufanyeje, kwa sababu asubuhi na mapema wao wanaamkia kwenye pombe.
Yaani nikikwambia vijana wa miaka 90 waliozaliwa mwaka wa 90 hatuna. Kijana ukimwangalia anaenda anarudi hajulikani. Sawa, wameshaharibikiwa na mapombe. Kwa hiyo sasa sijui kama serikali itafanya nini kuhusu hawa vijana. Kwanza tungezima hawa watu wanaouza pombe asubuhi. Ndio tungewazima kwanza. Tukishamaliza tunaingia hasa kwa vijana, tuangalie kwamba jamani, serikali tufanyeje ili hata vijana wapate kazi za kufanya. Vijana wangetakiwa wafanye kazi, lakini je, wanafanya kazi wana mtaji? Mtaji hawana. Kwa hiyo hata ukiwashauri kwamba yani ukiwaambia waige mfano wa hapa, wataigaje mfano wa hapa na wakati hawana hata hela? Kuna kazi za kufanya, lakini watafanyaje na wakati wameshadumbukia kwenye mapombe? Tungezima kwamba hizi pombe za asubuhi kwanza, alafu ndio tuje kwenye nini? Ndio tuje kuangalia kwamba wafanye nini.
Mtazamaji wa Lumen TV, tumeweza kuzungumza na Stanley ambaye ndio mmiliki wa genge hili maeneo haya ya Sihara, lakini pia tumezungumza na baadhi ya wateja na umewasikia walichokisema. Na hapa sasa tunakutana na mke wake Stanley ambaye yeye anafanya shughuli ya biashara ya mboga mboga pamoja na matunda wakishirikiana vizuri kabisa na mume wake, naye ana haya ya kusema.
Naitwa Shani Mohamed, naishi Moshono, mtaa wa Bomasiara. Nafanya biashara hapa Bomasiara, biashara ya matunda na mboga mboga pamoja na ndizi za kupika. Tunafanya biashara hapa na mume wangu, tunasaidiana kwa ajili ya kipato chetu. Na washauri wanawake wenzangu kama mimi wenye waume zao wanaofanya biashara, waambatane nao katika biashara ili kufanikisha maendeleo yao ya baadaye. Wasibweteke tu nyumbani, wasubirie wanaume wawaletee. Watoke nje waone wanawake wanavyofanya biashara. Sisi kama wajasiriamali kwa tunaomba tujengee misingi maalum ya kufanya biashara, kwa sababu kama kuna wengine wanatapatapa huko sokoni, wanafukuzwa, hawajui pa kwenda kufanyia biashara ni wapi. Tunaomba wawasaidie sehemu ya kufanyia biashara. Vitu sasa hivi vimepanda bei kama vitunguu, nyanya, kabeji tunashindwa kununua. Ina maana ukinunua kabeji ukileta hapa gengeni, ukimwambia mteja kabeji imepanda bei haelewi, aidha nyanya imepanda bei haelewi. Lakini kwa kweli kuna wateja wengine wanaelewa kwamba vitu vimepanda bei. Kwa mfano ukimwambia labda nyanya 6,000, kuna mwingine ambaye atanunua na kuna mwingine ambaye hawezi kununua analalamika. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka wataelewa.
Mpenzi mtazamaji wa Lumen TV, baada ya kuzungumza na Stanley ambaye anajishughulisha na biashara ya mboga mboga na matunda katika swala zima la ujasiriamali, pia ilipata nafasi ya kuzungumza na kijana mdogo anajishughulisha na biashara ya ukangaji wa samaki. Na kama tunavyojua, kwa upande wa kaskazini, biashara hii ya samaki hufanywa na wanawake tofauti na maeneo ya pwani, wanaume ndio wanafanya biashara hii zaidi. Hapa anatueleza jinsi anavyofanya biashara yake.
Kwa jina naitwa Baraka Samuel, ni mzaliwa hapa hapa Arusha. Kazi zangu nafanyia hapa hapa Arusha. Ndio mimi ni nakaanga samaki na wauzia wateja hapa hapa maeneo ya Sihara. Kwa sasa hivi naona watu wananiita jina la utani, wananiita Fish Boy. Kwa hiyo unakuta wameshazoea sasa hivi wakija, hey, Fish Boy, Fish Boy. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa upande wa kaskazini, biashara hii mara nyingi sana imekuwa ikifanywa na wanawake, tofauti na maeneo ya pwani, wanaume ndio wanafanya biashara hii zaidi. Lakini hapa anatueleza jinsi anavyofanya biashara yake. Unaweza kutueleza umefanya biashara kwa muda gani?
Kwa sasa hivi nina miaka 2. Nilikuwa nimeajiriwa hapa hapa mtaani, lakini kabla hapo tulikuwa sokoni, tulikuwa tunafanya fanya kazi huko sokoni. Nikawa nimeajiriwa, nikakaa, nikaona na mimi nianze kujiajiri mwenyewe. Nilitamani kufanya hivi mwenyewe kutokana na maisha niliyoyaishi. Nyumbani kwetu hawana uwezo mkubwa sana kivile. Kwa hata elimu yangu mimi ni ya kusuasua mpaka nilimaliza tu elimu ya msingi. Kwa hiyo maisha yangu ndo yakawa magumu magumu hivyo, ndo nikapata akili ya kujiajiri hivi. Nilianza kuajiriwa ajiriwa mpaka nikafikia sasa hivi hapa nimejiajiri na naendelea na maisha yangu, japo sijitoshelezi kivile, lakini angalau nakula, naishi.
Kama tunavyofahamu, kila biashara ina changamoto zake. Kwa upande wako ipoje?
Faida napata kwa sababu na japo vitu vimepanda bei, kama samaki wanapanda bei, mafuta ya kukaangia yamepanda bei. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, lakini faida napata kwa sababu nakula, nalipa kodi na mtaji wangu upo. Kwa hiyo ndio hivyo tena sasa hivi mtaji umeongezeka ongezeka kwa sababu nilianza kuchoma mahindi nikajichanga changa hivyo hivyo, nilipopata mtaji nikaongezea huku nikawa nachukua samaki. Kwa hiyo ndio hivyo, bado sijakata tamaa, bado naendelea mbele. Kwa hiyo faida ipo, faida ipo. Ukiamua tu kuwa serious unapata faida, Mungu naye anakusaidia.
Kwa upande wa kanda ya kaskazini, biashara hii hufanywa zaidi na wanawake. Je, kwa upande wako haikupi shida katika jamii inayokuzunguka?
Haijanipa shida kwa sababu ni kazi ambayo naijua, kazi ambayo naipenda. Ndio maana haijanipa shida. Watu walivyokuwa wanaongea, huyu kwa nini hivi, wewe kwa nini hivi, wengine wananishauri kwa nini hujafanya hivi, lakini mimi nilikuwa najua ninachokifanya, ndio maana sikukata tamaa. Wateja wakitaka kunipata watanipata Moshono Siara, utanikuta barabarani. Niko sehemu pawazi sana. Kwa hiyo wakija watanikuta hapa na wataona huduma yangu. Nauza samaki bei nafuu sana. Unakuta kipande kama hiki samaki sasa hivi wamepanda, lakini unakuta nauza 1000 hivyo. Nikiwa na mtaji wangu nakuwa naagiza samaki mwenyewe, mfano Mwanza, nawatumia watu kule, ndugu zangu huko, kuna watu ambao tayari wameshanijua, nawatumia ila wananifungia mzigo wangu. Kwa hiyo wakija huku Arusha, kwa sasa hivi sina freezer na nalipia umeme, namuomba labda mtu anisaidie kuhifadhi, anihifadhia, na ndio maana napata uwezo huu wa kuuza kwa bei nafuu kuliko wenzangu. Na washauri tu wapambane, wafanye kazi. Kuiba, kutumia madawa, kukaa vijiweni bila kazi yoyote sio vizuri kama kijana. Tumia wakati ule ulionao na nguvu ulizonazo kutafuta, kwa sababu utakuja kipindi labda utakuwa mzee, labda utahitaji nawe kuwa na maisha yako. Saa hiyo hautoweza tena kutokana kwamba kipindi chako cha ujana umekichezea. Hata kama hujasoma, hata kama ndio hivi, maana wengine wanatumia kigezo, mimi sijasomeshwa, mimi sijafanywa nini. Lakini kama mimi sijasoma, nimeishia darasa la 7 tu, tena nilifaulu, lakini wazee wakashindwa kunipeleka shule. Lakini sikukata tamaa, sikuangalia kwamba mimi ni kijana, nafanya kazi ambazo sana sana wamama ndo wanafanya. Unawezaje kufanya kazi kama hii ambayo ina shombo ya samaki kiasi hichi? Lakini mimi sijali. Vijana walikuwa wananishangaa sana. Wananishangaa, wananiuliza wewe unawezaje kufanya hivi? Kwa sababu ni kazi ya wamama. Ninavyovaa apron hivi kubwa naendelea kufanya kazi zangu hivi. Watu walikuwa wananishangaa. Na ndio hilo jina la Fish Boy lilianza. Wakawa wananitania Fish Boy, Fish Boy. Kwa hiyo sasa hivi mpaka wamelizoea, watu wameshalizoea hilo jina, wananiita hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sikuangalia hilo kwamba watu wananionaje, watu wananifikiriaje ninavyofanya hivi. Kwa hiyo sasa hivi watu wameshanizoea na naifurahia kazi yangu na naendelea kupambana, niendelee kufungua njia zingine, Mungu asaidie.
Mpenzi mtazamaji wa Lumen TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha ujasiriamali. Tumeweza kuongea na Stanley, lakini pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya wateja, na mwisho kabisa tumeweza kuzungumza na kijana mdogo anayejishughulisha na biashara ya samaki. Lakini naamini utakuwa umepata kitu cha kujifunza kutoka kwao wote waliozungumza. Lakini kwa namna ya pekee pia mtazamaji, kijana huyu anayejishughulisha na biashara ya samaki atakuwa amekutia moyo wewe kijana unaichagua biashara, unaichagua kazi. Nadhani itakufanya uamke hapo ulipo ili uweze kupiga hatua moja kwenda mbele na kuweza kujikwamua katika janga zima la kusema kazi hakuna, kazi hakuna. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Lumen TV. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, tunakutakia siku njema. Lumen TV, nuru ya ulimwengu.